Chama cha Mapinduzi manispaa ya Songea mkoani Ruvuma kimeanza mpango wa kuhamasisha matawi na kata zote za manispaa hiyo zinajenga ofisi za kisasa ambazo zitatumika katika shughuli za chama, pamoja na ofisi hizo zitakuwa chanzo cha mapato katika chama hicho. Akiongea wakati anashiriki zoezi la uchimbaji wa msingi wa ofisi ya tawi la Mahenge kata Mjini manispaa ya Songea, Comrade James Mgego ambaye ni katibu wa Chama cha Mapinduzi manispaa ya Songea amesema mkakati wa Chama cha Mapinduzi ni kuhakikisha kila tawi na kata inakuwa na ofisi bora, ofisi ambayo itatumika katika shughuli za chama, lakini katika ofisi hiyo lazima kuwa na chanzo cha mapato ambacho kitaingia kwenye chama.
Mimi kwa kweli tuko kwenye ujenzi wa chama, na kwenye ujenzi wa chama wilaya ya Songea mjini tumezamilia kuhakikisha matawi yote 96 na kata 21 zinakuwa na ofisi, lakini sio ofisi tu, ofisi nzuri za kisasa. Na hapa leo tuko kata ya Mjini, tawi la Mahenge, na leo tumeanza rasmi kuchimba msingi wa ujenzi wa ofisi ya tawi ambao tunatarajia ukamilike kwa haraka sana. Kwa hiyo sisi kama Chama cha Mapinduzi wilaya Songea mjini tumezamilia kweli kweli na tunakwenda kwa spidi ya viwango, na kazi yetu sisi ni vitendo, sio maneno. Kwa hiyo muda wote tuko site, muda wote tunahakikisha ujenzi wa ofisi za chama kwa maana ya ngazi ya kata na matawi zinakamilika, tena ofisi nzuri za kisasa kama unavyoona. Tunaendelea pale Mshangano, tunaendelea Msamala, tunaendelea shule ya nani, tunaendelea pale Ndilimalitembo na maeneo mengine na Matarawe. Ujenzi wa ofisi unaendelea kwa kasi kubwa, na leo tumekuja kuchimba msingi. Kuanzia kesho tuanze kuweka tofali ili kazi iendelee. Nguvu hizi zinatokana na wanachama. Moja ya mwamko wa ujenzi wa ofisi hizi unatokana na ziara Tukutane kwa Balozi. Ziara Tukutane kwa Balozi imeenda kuwaamsha wanachama kujua kazi zao na majukumu yao ni yapi katika ujenzi wa chama, ikiwa ni pamoja na kuhakikisha ofisi na miradi ya chama inasimamiwa ipasavyo, kwa kuwa chama hiki ni cha wanachama. Kwa hiyo nguvu yote inayotumika hii ni nguvu ya wanachama. Hatuna miradi ya kutuingizia kipato, lakini tunazo nguvu za kuweza kufanya wenyewe. Kama unavyoona, katibu wa CCM wa wilaya, kila siku niko site, natoa nguvu zangu, natoa jasho kuhakikisha ujenzi wa ofisi za CCM kata na matawi unakamilika kwa wakati.
Kwanza tulichoangalia, ndugu mtangazaji, tumeangalia jambo la kwanza, chama hiki Chama cha Mapinduzi kina miaka takriban 47 sasa hivi, lakini tukaona ofisi zake zilizoko Songea mjini ziko zofri hali, na tukafikiria kama ni binadamu mwenye umri wa miaka 47 huna ofisi, huna nyumba, binadamu unaonekana bado binadamu sio wa kawaida. Kwa hiyo tulianza kusimama na ajenda hiyo. Pili, tukaona chama chetu kutokana na hadhi yetu na jinsi Rais wa Jamhuri ya Muungano jinsi alivyopendeza na kazi anazochapa, tutamhaibisha kama Songea mjini hatutakuwa na ofisi za matawi, ofisi za kata za Chama cha Mapinduzi.
Nao baadhi ya viongozi na wanachama wa Chama cha Mapinduzi wa kata Mjini wamesema wameanza ujenzi wa ofisi ya tawi la Mahenge, ofisi ambayo ikikamilika itakwenda kutatua changamoto ya kutumia nyumba ya mtu katika kufanya shughuli za chama.
Mimi naitwa Rotary Jaribisen Kata, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kata ya Mjini. Tumekuja na wazo hili, kwanza ni kufanya kila tawi liwe na mtaji na mradi ambao unaweza kuwaingizia mapato wao wenyewe. Mfano tumejenga ofisi lakini ina ukumbi, manake ukumbi huu si pamoja na shughuli za CCM peke yake, lakini hata watu binafsi wakiomba kwa ajili ya shughuli fulani, basi watakuwa wanakodishwa na chama kitapata mapato.
Majina naitwa Carlos Kifaru, ni mwenyekiti wa umoja wa vijana kata Mjini. Uwepo wa ofisi ya kisasa kwa vijana ni fursa kubwa sana. Tunaona tawi la Mahenge lilikuwa lina ofisi, vijana wakitaka vikao vyao wanafanyia kwa nyumba ya watu, lakini uwepo wa ofisi hii, vikao vingi vya vijana vitaendelea kufanyika hapa, mijadala mingi ya vijana itaendelea kufanyika hapa, na mambo mbalimbali yote ya vijana kimaendeleo ya kimisingi yatafanyika hapa pia.
Tumepewa chumba cha mtu kwenye nyumba ya mtu ndio tunafanyia vikao, lakini tulienda kuomba na wametukabidhi chumba, ndicho tunachofanyia mikutano.
Kweli kwa changamoto ya vikao tulikuwa tunafanyia kwa nyumba ya mtu. Yaani ilikuwa kama na kikao unaenda kwenye nyumba ya mtu tunafanya kikao, tukimaliza basi tunaondoka. Changamoto ilikuwa nayo kubwa sana yani.
Asante kwa kuendelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii Instagram, Twitter na Facebook kwenye Toka Zamani TV. Pia usisahau kulike na kusubscribe YouTube channel ya Toka Zamani TV. Mimi ni Newton Endaenda na hii ni Toka Zamani TV.